Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena wewe binafsi kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha mpango na makadirio ya bajeti ya wizara muda wa asubuhi na sasa kuniruhusu kufanya majumuisho ya mjadala. Na kushukuru kwa kuongoza mjadala wa bajeti yetu kwa umahiri, na kwa msingi huo maoni na michango iliyotolewa yameiwezesha wizara kupata maoni na ushauri utakaotusaidia kwenye kutekeleza majukumu yetu. Lakini ulivyoendesha kikao leo, mimi nimefurahi sana kwamba leo mabalozi ambao kwao bunge lao huwa ni zogo na fujo wameona jinsi ambavyo bunge hili ni la kistaarabu pamoja na kelele chache. Sisi ambao tumepata bahati nadra sana kuishi huko, tumeona mabunge yao, viroja vyao, vituko vyao. Wale waliodhani leo watafanya viroja ili wazungu watuone hatufai, sasa tumewadhihirishia hao wazungu kwamba sisi tuko mbali sana. Na ningependa niwaambie na ningetamani wawepo. Ujerumani, spika mwanamke alikuwa haruhusiwi, na walipoamua kuwa na spika mwanamke anaitwa Clara Zetkin, ilibidi wamtungie sheria kumtangaza kuwa mwanaume ili aweze kuwa spika. Na kwa sababu anavaa suruali ilibidi wapitishe sheria ya kumruhusu kuvaa suruali. Sasa sisi tumeishi huko, tumeyaona hayo, tunayafahamu hayo. Sisi hapa hakuna swala la mwanamke kuwa spika, kule bado ni issue tena kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana leo tumeonyesha umahiri wetu na uungwana wetu kwa kiasi kikubwa. Na kwa namna hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakupongeza sana ulivyoendesha kikao cha leo, ulivyosimamia kanuni na ulivyotafsiri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Nje ya Ulinzi na Usalama chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu na wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia wakati wa maandalizi ya bajeti na kwa hotuba nzuri walioitoa. Tunashukuru kwa maelekezo, maoni na ushauri ambao kamati hii imekuwa ikiupata, na nataka niahidi yale yote ambayo leo wametushauri wizara itayazingatia na itayatekeleza. Pia Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, Ngina Mwendi. Ngina Mwendi. Na labda nitoe siri leo. Salome Wycliffe Makamba, marehemu baba yake Wycliffe Makamba na mama yangu Patricia Mwendi ni mabinamu. Na ndio maana mtoto wake ana jina la babu yangu Mwendi. Kwa hiyo mfahamu, nafurahi sana. Mimi niko huku, yeye huko huko. Tumetoa hotuba leo na leo Gairo, Mamboya, Berega, Magubike wamefurahi sana. Kwa hiyo tumepokea maoni na ushauri ulioutoa. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee namshukuru sana Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria, ambaye hapo awali alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mahiga aliweka msingi mzuri katika wizara hii ambayo inaniwezesha kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi. Namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mahiga kwa ushirikiano mkubwa alionipa mara mbili. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alinituma niende pamoja na Dr. Mahiga nje, na nilijifunza mengi sana kwake katika mikutano hiyo nje. Na leo hii namshukuru, hakuwa mchoyo wakati huo kuniandaa leo kuchukua na kuvaa viatu vyake, ingawa dhahiri ni vikubwa. Lakini namshukuru sana pia anavyoendesha Wizara ya Katiba na Sheria nilikotoka. Mwalimu na mwanafunzi wanapopokezana vijiti ni jambo la fahari, na ni nchi chache kitu kama hicho kinatokea. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba kumshukuru Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa kazi kubwa anayoifanya katika wizara hii.
Kwa kipindi cha miezi takriban miwili na toka niingie kwenye wizara hii, amekuwa na mchango mkubwa katika utendaji kazi wangu na ufanisi wa wizara. Yeye amesafiri mara nyingi nje ya nchi kuliko mimi, na huko ametuwakilisha vizuri sana. Nichukue fursa hii kumpongeza sana alivyotuwakilisha vizuri Argentina, alivyotuwakilisha vizuri Brussels, Pretoria, Kigali, Uganda. Amefanya kazi nzuri na mimi najivunia sana kazi yake. Pia nimshukuru Katibu Mkuu Dr. Faraj Mnyepe, Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Balozi Ramadhani Muombwa Mwinyi, mabalozi wote wote, wakurugenzi wakuu wa vitengo na watumishi kwa kujituma. Ni imani yangu kuwa ushirikiano huu na kujituma kwenu kutaimarika wakati tunatekeleza bajeti ya mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mjadala wa bajeti yetu jumla ya waheshimiwa wabunge 13 wamechangia waandishi na jumla ya wabunge 4 wamechangia kwa kuongea. Kwa namna ya pekee na washukuru wabunge waliochangia kwa kuongea na maandishi. Mheshimiwa Naibu Spika, na washukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mizuri walioitoa wakati wa mjadala hapa bungeni. Tumepokea maoni mazuri ambayo yamelenga kuboresha utendaji wa kazi wa wizara na sera ya diplomasia ya kiuchumi. Ni dhahiri waheshimiwa wabunge wote wanatamani kuona mchango wa wizara hii katika maendeleo ya nchi yetu. Nichukue fursa hii kuhakikishia kuwa chini ya uongozi wangu na viongozi wengine wa wizara tutahakikisha kuwa mfumo wa utendaji kazi wa wizara unabadilika na wizara inatoa mchango stahiki. Na kwa ujumla, maoni na ushauri waliotolewa na waheshimiwa wabunge wakati wakichangia mswada bajeti hii ni ushahidi kwamba bunge hili linatambua umuhimu wa mapendekezo ya kujenga hoja. Kwa hiyo ningependa niangalie, nifafanue baadhi ya hoja. Moja, ningependa nieleze msingi wa sera yetu ya mambo ya nje umewekwa bayana na baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika waraka aliotoa kwa watumishi wote wa Wizara ya Mambo ya Nje, unaitwa Argue Don't Shout. Argue Don't Shout. Na inasema an official guide on foreign policy by the president. Na katika waraka huu wa Argue but Don't Shout, Mwalimu ameweka wazi baadhi ya mambo. Moja aliyoliweka wazi ni kututaka tujue dunia inabadilika, lakini pamoja na dunia kubadilika, mambo ya msingi tuyashikilie, lakini tujue kuna wakati itabidi tubadilishe mbinu na mikakati ya kufikia lengo tunalolitaka. Mwalimu hakutuambia tushikilie misingi tu na kuacha kuangalia hali halisi ya dunia. Hatutaka tuangalie hali halisi ya dunia bila kupoteza misingi. Na wengi siku hizi wanamzungumza Mwalimu bila kuwa na uhakika wa yale wanasema. Mwalimu hakuwa mtu ambaye alikuwa anakubali nchi hii iburuzwe. Kuna nyakati Mwalimu alichukua maamuzi katika sera ya mambo ya nje ya nje ambayo wengi hawakuyatazamia. Mwaka 64 Tanganyika na Zanzibar zilipoungana, Tanganyika palikuwa na ubalozi wa Ujerumani Magharibi, Zanzibar palikuwa na ubalozi wa Ujerumani Mashariki. Mara baada ya muungano huo, Ujerumani Magharibi ilitaka kumlazimisha Mwalimu kuiondoa Ujerumani Mashariki. Mwalimu aliwaomba muda ili jambo hilo lishughulikiwe kwa utaratibu. Wajerumani, kwa sababu ndio waliokuwa wanaipa Tanzania misaada mingi kuliko nchi yoyote, walidhani wanaweza kumburuza akubali maoni yao. Wale wote wenye umri mkubwa kuliko mimi wanajua Mwalimu alichukua hatua ambayo hawakuitarajia. Moja, aliwafukuza wataalamu wote wa Kijerumani nchini isipokuwa wamisionari. Pili, aliwarudishia Wajerumani fedha yao Deutsche Mark milioni 40 na jengo la Nkrumah Hall chuo kikuu cha Dar es Salaam ambalo sasa halijamaliziwa.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwalimu alisema lisimaliziwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Lakini pia Mwalimu alichukua hatua nyingine kubwa mwaka 65.
Kuhusu utaratibu, Mwenyekiti.
Mwaka 65 wazungu wabaguzi,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Naomba ukae mheshimiwa. Ukiniona na kuongelesha hivyo ni kwa sababu sitaki kukukumbusha kanuni zinasemaje. Huyu aliyesimama hapa ni waziri mtoa hoja. Kanuni yako inasemaje? Naomba ukae Mheshimiwa Mwakajoka. Mheshimiwa Waziri.
na wakati huo wale wazungu wachache wa Rhodesia walipojitangazia uhuru, Umoja wa Nchi za Afrika ulitoa maazimio kwamba Uingereza iwaondoe wazungu walowezi wachache Rhodesia katika utawala, na wasipofanya hivyo Nchi za Afrika zivunje uhusiano wa kibalozi na Uingereza. Ni nchi mbili tu zilifanya hivyo, ni Ghana na Tanzania. Na matokeo ya Ghana kuvunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza, marehemu Kwame Nkrumah alipinduliwa na wanajeshi wakiongozwa na Acheampong aliyesoma Sandhurst. Nchi ya pili kufanya hivyo ilikuwa ni Tanzania. Ilivunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 72. Bado Mwalimu aliwarudishia Waingereza msaada waliokuwa wameuleta wa pound milioni 5. Huyo ndio Julius Kambarage Nyerere. Kwa hoja za leo nazozisikia, watu watatamani tupate misaada hiyo na tuvunje misingi. Watu watatamani tupige magoti ili tupate misaada. Nasema hivi, chini ya utawala huu wa Chama cha Mapinduzi, nchi hii haitapiga magoti kamwe. Nchi hii haitapiga magoti. Wamethubutu, wameshindwa. Hii ndio nchi pekee katika bara la Afrika haijashindwa vita. Hatukushindwa Uganda, hatukushindwa Seychelles, hatukushindwa Komoro. Hii ndio nchi pekee imewapeleka wapigania huru kwao. Tumewapeleka Zimbabwe, tumewapeleka Msumbiji, tumewapeleka Namibia. Hii ndio nchi iliyopokea watu wenye shida wengi kuliko wote. Na kwa kufanya hivyo, Mwalimu alilipa gharama kubwa ambayo Magufuli atailipa sasa. Mwalimu kwa kusaidia nchi hizo aliitwa mkomunisti, na mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza tuna Mkatoliki mkomunisti. Na hila hizo hizo, husuda hiyo hiyo, wivu huo huo upo sasa, kwa sababu nchi hii chini ya Magufuli tumeamua kujitegemea. Na mara nchi ya Afrika inapoamua kujitegemea, maadui wanatumia vibaraka ndani ya nchi, mabarakara ndani ya nchi. Huo ni usaliti kwa nchi yetu. Huo ni usaliti kwa nchi yetu. Tusikubali kuwa mabarakara wa mabeberu. Tusikubali kutumiwa. Hii nchi ni yetu. Niwakumbushe, mara baada ya hali ngumu ya uchumi mwaka 85, Benki ya Dunia na benki ya IMF walipozilazimisha nchi zote kutuacha, na nchi za mwisho kutuacha ilikuwa ni nchi za Nordic, bado nchi hii ilisimama, haikupiga magoti. Haiwezi kupiga leo magoti wakati tuna foreign reserve ya miezi 5. Hatukupiga magoti wakati hatuna foreign reserve, wakati Mzee Mwinyi anaingia. Hatuwezi kupiga magoti leo tuna foreign reserve ya miezi 5. Aslan kamwe halitatokea hilo. Na ndio maana Mwalimu kwenye hii argue don't shout anatutahadharisha. Anasema wale wa nje ni opponents, hawa wa ndani wanaokuchimba ndio enemies. Kwa hiyo we are facing enemies internally, but we are facing opponents outside. Our enemies are internal, outside are opponents. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu hoja mbalimbali. Ya kwanza ni hoja kuhusu Tanzania kuwa na kigugumizi kuridhia mkataba wa makubaliano ya eneo huru la biashara barani Afrika, AfCFTA. Serikali ieleze bunge ni lini itatuletea mkataba huo bungeni ili uridhiwe. Ningependa kusema hivi, mkataba huu tumekwisha usaini, Tanzania imeusaini mkataba huu, na sasa hizi tuko katika mchakato wa kuupitia ili tuone faida zake na
Mheshimiwa Mbilinyi, Mheshimiwa Mbilinyi, Mheshimiwa Mbilinyi, Mheshimiwa Profesa Kabudi, naomba unyamaze kidogo. Mheshimiwa Mbilinyi na Mheshimiwa Salome na Mheshimiwa Mwakajoka, tafadhalini sana. Mheshimiwa Mwakajoka, tafadhali. Mheshimiwa Mbilinyi, tafadhali, na Mheshimiwa Makamba, nimewataja. Hii ni mara ya mwisho. Hii ni mara ya mwisho. Chief Whip wa opposition, nimewataja wabunge wako watatu mara ya mwisho. Mheshimiwa Kabudi.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Naomba ukae Mheshimiwa Selasini kwa sababu unaufahamu utaratibu. Nimekuambia, nimewataja wabunge wako kwa sababu wewe ndio kiongozi wako na uwaambie watulie, wamekaa hapo karibu na wewe. Mheshimiwa Kabudi, naomba uendelee.
Mheshimiwa, mimi ni Chief Whip.
Chief Whip hausimami akiwa amesimama waziri. Chief Whip huwezi kusimama akiwa amesimama waziri. Hata yeye angekuwa amesimama wakati waziri amesimama hawezi kusimama. Naomba ukae. Naomba ukae Mheshimiwa Selasini. Naomba uendelee Profesa Kabudi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu suala kwamba hakuna takwimu za kitaifa zinazoonyesha idadi kamili ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi na kile wanachokifanya huko, na kwamba serikali inapaswa kuhakikisha inaanzisha kanzidata, ningependa kueleza kwamba hivi sasa wizara inaendelea na maandalizi ya sera ya taifa ya diaspora na yapo katika hatua nzuri. Mara baada ya kukamilisha sera hiyo, tutaingia katika hatua ya kuwaandikisha Watanzania. Na Mheshimiwa Naibu Spika, suala la Watanzania kuandikishwa ni la hiari. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote wanaoishi nje ya nchi wasikose kwenda kujiandikisha kwenye ubalozi zetu ili tuweze kuwatambua na kuwafahamu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la uraia wa Tanzania, ningependa kueleza kwamba swala la uraia linasimamiwa na sheria ya uraia namba 6 ya mwaka 95 ambayo imebainisha kuwa uraia wa Tanzania upo katika makundi matatu: uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia wa tajinisi, yani wa kuandikishwa. Kwa mujibu wa sheria hiyo, aina ya uraia wa kuandikishwa, uraia wa pacha haupo katika sheria za Tanzania. Kuhusu swala la kubadili msimamo, kwamba Tanzania imebadili msimamo wake kuhusu ushirikiano na nchi za Morocco na Israel, na je, mabadiliko hayo ya msimamo wa nchi yanalindwa, yaridhiwa na Bunge? Na nini msimamo wetu kama taifa juu ya tabia za kidikteta, ukiukwaji wa haki za binadamu, unyanyasaji na uonevu zinazoanza kuibuka na kujionyesha wazi miongoni mwa baadhi ya viongozi wa mataifa mbalimbali? Kwanza ningependa nieleze kwamba Tanzania haikuvunja uhusiano na Israel mwaka 73 kwa sababu ya swala la Palestina. Tanzania ilivunja uhusiano wa kibalozi na Israel mwaka 73 kwa sababu baada ya Israel kuzishambulia nchi za Kiarabu na kuteka maeneo ya Sinai kwa upande wa Misri na kuteka maeneo ya Golan kwa upande wa Syria. Hiyo ndilikuwa sababu iliyofanya Tanzania wakati huo kuvunja ushirikiano wa kibalozi na Israel. Baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Misri yenyewe na nchi nyingi za Kiarabu zimeanzisha uhusiano wa kibalozi na Israel. Hatuoni sababu sisi kutokuanzisha uhusiano wa ubalozi na Israel. Hata hivyo, kuanzisha uhusiano wa kibalozi na Israel na kufungua ubalozi hakujatuondoa katika msimamo wetu wa kuunga mkono harakati za wananchi wa Palestina. Na msimamo wetu uko wazi, wala hauna kigugumizi, wala haina tashwishwi. Tunasema tuwe na Israel iliyo salama na tuwe na Palestina iliyo huru. Katika hilo hatubadiliki, na ndio maana mpaka leo tunavyozungumza, miongoni mwa nchi ambazo zimeitambua Palestina na zina ubalozi wake hapa nchini ni Tanzania. Palestina wana ubalozi wao Tanzania. Kwa hiyo uhusiano wetu wa kibalozi na Israel hata kidogo hautatuondoa sisi kusimama kwa upande wa Palestina. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna nchi ambayo tumepiga kura kuunga mkono maazimio yake katika Umoja wa Mataifa ni Palestina. Nina orodha ya maazimio 23 ambayo Tanzania imepiga kura in favor of Palestine. Kwa ningependa kuwahakikishia kwamba hatujatetereka, lakini ni ukweli leo hii huwezi kuacha kuwa na mahusiano na Israel wakati nchi zote za Kiarabu zina mahusiano na Israel. Na yako mambo ambayo tunahitaji kutoka Israel katika upande wa uchumi, upande wa kilimo, upande wa IT, lakini hilo halitatuondoa katika kusema kwamba Palestina iwepo na iwe huru, lakini pia Israel iwepo na iwe salama. Na maazimio hayo yapo, mtu ambaye anapenda kuyapata atayapata, jinsi ambavyo Tanzania imepiga kura kuunga mkono Palestina katika mambo yake mbalimbali. Na kuhusu swala la Morocco, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la Morocco na Saharawi na mgogoro wa Morocco na Saharawi, Kwenye eneo la Sahara Magharibi. Tanzania inaunga mkono juhudi za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika katika usuluhisho wa mgogoro huo. Tanzania inaendelea kuzisihi pande zote kukaa kwenye meza ya mazungumzo ili kupata suluhu ya kudumu ya mgogoro huo. Na ndio maana, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokuegemea upande wowote, tumekuwa tunahudhuria mikutano yote inayohusu Saharawi, tumekuwa tunahudhuria mikutano yote inayohusu Morocco. Na niseme hivi, hata nchi hizo zenyewe ambazo zina wahisani watu wa Saharawi zina uhusiano wa kibalozi na Morocco. Mfano wa nchi hiyo ni Algeria. Na nchi ya Morocco kufungua ubalozi wake hapa nchini hakuifanya sisi tuiambie Saharawi ifunge ubalozi wake. Kwa hiyo leo Tanzania, Saharawi ina ubalozi wake, Morocco ina ubalozi wake, na sisi tunashirikiana na wote bila kuwabagua, na tunawahimiza wamalize matatizo yao kwa kufuata maazimio ya Umoja wa Mataifa. Na tunaishukuru Algeria ambayo pamoja na mvutano wote haijavunja uhusiano wa kibalozi na Morocco hata wakati nchi nyingine zilipovunja uhusiano wa kibalozi na Morocco. Kwa hatuoni sababu ya kufanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwa hoja alizotoa Mheshimiwa Susan Anselm Jerome Lyimo, mbunge wa viti maalum Chadema, ambaye ameishauri serikali kufanyia kazi changamoto za kupandishwa vyeo watumishi wa wizara ambao wamekaa kwenye cheo kimoja kwa muda mrefu, na kutaka kujua serikali ina mpango gani wa kupeleka mbadala wa watumishi waliorudi makao makuu kwenye balozi zetu, na kuishauri wizara kutoa mafunzo ya kidiplomasia kwa mabalozi wetu wanaoenda kuhudumu kwenye balozi zetu nje. Napenda kulifahamisha bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tayari katika mwaka huu wa fedha tunaomaliza, jumla ya wafanyakazi 87 wamepandishwa vyeo, 66 wamepandishwa vyeo na 21 wizara imependekeza wapandishwe vyeo vya huo mserereko. Na tunayo barua kutoka ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora yenye kumbukumbu namba BC 46194 mkwaju 03D mkwaju 444 ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2019 na barua yenye kumbukumbu namba BC 46 mkwaju 97 mkwaju 03 mkwaju D mkwaju 45 ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2019. Barua hizi zimetoa kibali cha kuwapandisha vyeo jumla ya watumishi 66 na kuwabadilisha kazi recategorization jumla ya watumishi watatu. Jitihada hiyo itaendelea kama ambavyo tumekuwa tunafanya. Na kuhusu suala la kutoa mafunzo ya kidiplomasia kwa mabalozi wetu wanaoenda kuhudumu kwenye balozi zetu, ningependa kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba hicho ndicho kinachofanyika. Hakuna balozi anayepelekwa nje bila kufanyiwa mafunzo katika chuo cha diplomasia. Na sio mabalozi tu, hata Watanzania ambao wanachaguliwa kwenda kufanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa ambao serikali imewaidhinisha waende, nao pia wanafanyiwa mafunzo haya. Na nakubaliana na yeye kabisa kwamba kuna umuhimu wa sisi wote kujifunza etiquette za kibalozi na kidiplomasia, ikiwa ni pamoja na wabunge, ili tuweze kuelewa hizi etiquette za kidiplomasia zinatakiwa ziwe namna gani. Kuhusu Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida wa Lindi ambaye ameulizia kuhusu swala la mjusi kutoka Tendaguru Lindi, au kwa jina la Kiingereza dinosaur, ningependa nieleze kwamba ni kweli ukienda kwenye jumba la makumbusho ya elimu ya viumbe, yani Museum of Natural History ya Humboldt Universität zu Berlin, yako masalia ya dinosaur 6 kutoka Tanzania ambayo wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa Wajerumani. Na ni kweli masalia hayo yalitolewa Tendaguru, na ukifika pale wameandika yametolewa Tendaguru Lindi. Na masalia hayo ni mchanganyiko wa mifupa halisi ya mjusi mkubwa dinosaur na kasi. Kasi ni yale maeneo ambayo mifupa haikupatikana, walitengeneza ili kukamilisha umbo la wanyama hao. Na masalia yalichukuliwa kutoka kilima cha Tendaguru kuanzia mwaka 1909 mpaka mwaka 1913 wakati wa ukoloni wa Mjerumani. Takriban tani 250 za masalia pamoja na mimea vilichukuliwa na kupelekwa Ujerumani. Majina ya kitaalamu ya dinosaur hao ni Brontosaurus branchii, Kentrosaurus, Diastosaurus, Dicraeosaurus, Elaphrosaurus, Bambegi na Allosaurus. Na huyu Brachiosaurus branchai ni mrefu na anachukua urefu wa ghorofa 3. Na mimi kwa miaka 9 na siku 4 nilizoisha pale Berlin, hakuna Watanzania waliokuja kunitembelea sikuwapeleka kwenda kuyaona hayo masalia ya dinosaur. Ni makubwa, na bado iko mifupa mingine ambayo iko kwenye sela, iko kwenye magala ambayo bado haijaunganishwa. Kwa hiyo upo umuhimu wa serikali ya Tanzania na serikali ya Ujerumani kuzungumza kuhusu swala hilo. Kabla ya Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki kuungana, Ujerumani Mashariki ambako ndiko yalikokuwa hayo masalia kwenye chuo kikuu cha Berlin, Humboldt cha Berlin, walikuwa wameanza utaratibu wa kujenga makumbusho ya elimu viumbe hai Arusha, ili waweze kuleta replica, mfano wa hao dinosaur. Kuna umuhimu tena wa kufufua mazungumzo na serikali ya Ujerumani ili tuchukue hatua ya kwanza kabla ya kuingia kwenye hatua ya pili ya kuomba masalia hayo yarudi, kwa sababu yanahitaji utaalamu wa hali ya juu kuyatunza, na tunadhani hali ya hewa ya Arusha inafaa. Na kuhusu ombi lake kwamba watu wa Tendaguru waweze kufaidika na mijusi hao ambao wako Berlin, wazo hili tumelichukua na sisi tutazungumza na serikali ya Ujerumani kuona ni kwa kiasi gani Wajerumani na hasa wanaohusika na mambo ya utafiti wataikumbuka pia Tendaguru ambako hao mijusi walichukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Timotheo Mnzava wa Korogwe Vijijini kwa maelezo aliyotoa kuhusu hali ya haki za binadamu. Mwezi Machi tulipata nafasi ya kwenda kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, na tulipofika palikuwa tayari taarifa zimepelekwa nyingi sana kwamba Tanzania hali ya haki za binadamu haiko sawasawa. Tulitoa maelezo, na maelezo yale, Mheshimiwa Naibu Spika, yaliwaridhisha, na kwa maana hiyo Kamishna wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa aliondoa Tanzania katika ripoti yake ya nchi zinazovunja haki za binadamu. Aliondoa. Na tuliwaeleza bayana wenzetu kwamba moja, hakuna haki ambazo hazina mipaka. Haki zote zina mipaka. Na mipaka hiyo imewekwa ndani ya katiba wazi kabisa. Hakuna uhuru wa mtu yeyote unayomruhusu kuingilia uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo mpaka wa kwanza wa haki za binadamu ni pale haki ya mtu mwingine inapoanza. Kwa hiyo hakuna haki ambayo haina mpaka. Na katiba yetu imewekwa wazi kabisa katika ibara ya 30 ni mipaka gani imewekwa kuhusu haki za binadamu nchini. Na kama ilivyoelezwa, sisi mahakama zetu, na tatizo kubwa tunalonalo sisi, na hapo sasa wakulaumiwa ni mimi na Dr. Mwakyembe. Kosa kubwa tulilofanya mimi na Dr. Mwakyembe ni kutokuandika commentary ya katiba yetu. Kwa hiyo watu wengi wanaposoma haki za binadamu wanazisoma zilivyo ndani ya katiba bila kuwa na commentary ya kuwaonyesha kwamba ibara hii ya katiba tayari mahakama kuu na mahakama ya rufaa imetoa tafsiri hii. Na niwahakikishie, sisi ndio nchi inayoongoza katika hukumu zetu za haki za binadamu kuwa cited na mahakama za nchi nyingine za Commonwealth. Kesi ya kwanza iliyoamuliwa na mahakama kuu iliyotupa umaarufu mkubwa kabisa na kunukuliwa na mahakama zaidi ya 56 ni kesi ya Horaria versus Pastori. Horaria binti wa Kihaya ambaye alizuiwa kurithi mali kwa sababu ni mwanamke. Mahakama Kuu ya Tanzania, hukumu ya Jaji Mwalusanya ilisema haki hiyo, sheria hiyo ya mila inavunja katiba. Na baada ya hapo, hiyo ndio imekuwa reference ya nchi nyingi kuhusu haki za wanawake zinapovunjwa na sheria za kimila. Kwa hiyo sisi Tanzania tumepiga hatua kwamba hata sheria za kimila zimewekewa mpaka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hivi majuzi tu zimetoka kesi mbili, maamuzi ya mahakama ya rufaa kwenye kesi ya Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko. Kabla ya hizo kesi kuamuliwa, nilifuatwa na watu wa nje wengi sana Wakati huo nikiwa waziri wa Katiba na Sheria, wakinisihi niambie mahakama hizo kesi zifutwe, jibu langu lilikuwa we are not a banana republic, allow the courts to do their job. Na ukisoma leo hukumu hizo mbili zimeweka misingi mizuri sana 9 ya jinsi gani mahakama zishughulikie swala la bail, swala la dhamana. Ningeshawishika ili kuwafurahisha na labda wanisifie na wanipambe hao wa nje, ningeiambia mahakama, bwana, hii kesi ya cheni. Tungekuwa tumekosa judgment nzuri kabisa ya Jaji Rumanyika ambaye ameweka sasa misingi mizuri 9, na mimi nina imani hukumu hiyo sasa itakuwa ni precedent, ingawa sio binding katika nchi nyingine za Commonwealth. Kwa hiyo mahakama zetu zinafanya kazi kubwa sana. Na ndani ya ile hukumu kuna mstari watu wengi hawausemi. Sasa hizi hao waheshimiwa wabunge wawili hawawezi kusafiri nje ya nchi bila permission of the court kwa sababu wali jump bail. Lakini mimi kikubwa kwenye judgment hiyo ni ile misingi 9 ambayo sasa mahakimu wote ni lazima waizingatie wanapotaka kumnyima mtu dhamana, na ni misingi imewekwa vizuri na itawasaidia sana walio chini yake, na sasa itakuwa binding to all subordinate courts. Na mimi baada ya hukumu hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, niliwaita baadhi ya hao waliokuja kunisihi nifanye hivyo, nikawaambia hii misingi tungeipata wapi? Kwa sababu kuna tabia ya wenzetu wa nchi za magharibi, na nchi za magharibi hazina moral authority ya kutufundisha haki za binadamu. Sisi, na nawaambia, na uzuri nimekaa kwao miaka 9, nimesoma nao wajinga kule pia wengi, na nimefaulu nikawashinda. Sisi nchi hizi za Afrika, we have never enslaved anybody. We have never colonized anybody. We have never plundered property of anyone. Wao wametu enslave, wametu colonize na wameplunder our resources. Hawawezi kuwa na moral authority. Nchi za magharibi, sisi hatujawahi kusababisha vita yoyote. Wao wamesababisha vita kuu mbili, na vita zote hizo kuu mbili zimekuwa na madhara kwa nchi hii. Vita ya kwanza ya dunia ilipokwisha, makoloni yote ya Wajerumani yalipowekwa chini ya League of Nations yaligawanywa, Tanganyika huku, Rwanda, Urundi kule. Na nchi hii kwa miaka 3 ilikuwa haina jina, haina mwenyewe. Kamerun ikagawanywa, Togo ikagawanywa, waliacha tu Sud West Africa ambayo leo ni Namibia. Na matokeo yake we became the Cinderella of East Africa. The British did nothing. The British did nothing for this country. The biggest university we have tumeijenga wenyewe. Waingereza hawakutuachia university. They did nothing. Na hata reli ni reli ile ile aliyoacha Mjerumani, na sasa tunajenga nyingine. Vita kuu ya pili ya dunia wamechinjana, Warusi peke yao walikufa milioni 20. Sisi hatukumkamata shoga kumtia kwenye gas chamber kama walivyofanya Jerumani. Sisi hatukumkamata chotara tukamtia kwenye gas chamber. Sisi hatukumkamata Myahudi na kumtia kwenye gas chamber. Sisi hatukukamata mashoga na kuwatia kwenye gas chamber. Wao wamefanya hivyo. So they have no moral authority of telling us anything. Tutaendelea kuheshimu haki za binadamu kwa sababu ni muhimu kuziheshimu. Tutaendelea kuheshimu katiba yetu kwa sababu ni muhimu kuiheshimu, lakini sio kwa sababu kuna mtu anayetuambia tuiheshimu. Na tuchukue jitihada zote kulinda haki za binadamu kwa sababu binadamu wote ni sawa. Huo ndio msingi wa katiba ya TANU, huo ndio msingi wa katiba ya CCM, na huo ndio msingi wa katiba yetu. Binadamu wote ni sawa na wanastahili heshima, lakini wao hawakutuheshimu na wao hawakutuchukulia kuwa sawa. Nchi hii imewahi kuingizwa katika ushauri wa ajabu. Kina mzee Mkuchika wako hapa. Mwaka 58 tulilazimishwa kufanya uchaguzi, na nasema hivi kwa sababu wanafunzi wapo waelewe. Tukaambiwa ili mjiandae kupata uhuru lazima tuwafundishe kupiga kura. Tukaambiwa kila jimbo la uchaguzi chague wabunge watatu, mzungu, Mhindi, Mwafrika. Wanachama wengi wa TANU walikataa, ikiwa ni pamoja na katibu mkuu wa TANU wakati huo Zuberi Mtemvu, ambaye alijitoa akaunda chama chake cha African National Congress. Tulivuka huo mtihani. Tumevuka mitihani mingi, na huu mtihani tutauvuka tena kwa ushindi mkubwa. Mwaka 85 Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa lilitupigisha magoti kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kiuchumi. Sasa tunajenga Stiegler's Gorge, itatupa umeme. Tunajenga Standard Gauge Railway, tutasafisha mizigo. Na baada ya hapo huduma zetu za kijamii katika elimu, afya na maji haitategemea tena fedha kutoka nje. Sisi tuwe ndio kizazi cha mwisho cha kutegemea misaada. Wajukuu zetu na vitukuu wetu wasiishi fedheha hii tena. Fedheha hii iishe na sisi. Tunavuna haya kwa sababu bado hatujafikia mahali pa kujitegemea. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Joseph Magufuli kwa kuchukua hii miradi ya kimkakati ambayo baadaye italifanya taifa hili lijitegemee, liwe lenye nguvu. Na mimi nimefarijika sana, na ningependa kuwaambia Watanzania wote, Mheshimiwa Rais leo amemaliza ziara ya Zimbabwe. Tumekuwa Afrika ya Kusini siku 4, tumekuwa Namibia siku 2. Zimbabwe ilikuwa tukae siku 2, lakini wakamuomba aongeze siku ya 3. Ndugu zangu, wanamuona ni Mwafrika mahiri, shupavu, na nawaambia Watanzania wote wa umri wangu, tumshukuru Magufuli, tumshukuru Magufuli kwa kufanya mambo haya makubwa ambayo baba wa taifa aliyajenga. Mzee Mwinyi akaichukua nchi hii kipindi kigumu, tumepigishwa magoti, tumekataa, na waliofuata wamejenga msingi, Mkapa, Kikwete na sasa Magufuli. Na Magufuli ndio atakuwa rais kwa maoni yangu wa mwisho aliyemuona Nyerere akiwa mtu mzima. Na ni vizuri Mungu atambariki kwa kukamilisha miradi yote ya Mwalimu. Na niwaambie, tulipofika Pretoria, moja ya sababu kubwa ya kushangiliwa, kwanza kuwaona rais aliyestaafu na rais aliyemwachia wako pamoja na wameshuka pamoja. Is very rare. Is very rare. Lilikuwa ni jambo la fahari. Nchi nyingine rais mstaafu na rais aliye madarakani hata kusalimiana hawasalimiani. Jambo kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi nilikuwa kwenye uwanja nimeona aliyeshangiliwa zaidi kuliko wote ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini tumekwenda Namibia, tumekwenda Zimbabwe, na kote watu wametupokea vizuri. Na safari imekuwa ya mafanikio makubwa na ya manufaa makubwa kwa nchi yetu. Leo hawatanikasirisha. Leo sikasiriki ng'o. Yaani ndio, leo sikasiriki ng'o. Mtazoza mpaka mtachoka. Mheshimiwa Naibu Spika, yako maswali tuliyopata kwa maandishi na ambayo tumeyajibu, na mengi yanafanana na yale ambayo yamekwisha tolewa. Kuna maswali kutoka kwa Lucia Usura, Mheshimiwa Michael Mlowe, Usura Michael Mlowe, Mheshimiwa Ritta Kabati, Mheshimiwa Roda Edward Kunchela, Mheshimiwa Christopher Chiza, Mheshimiwa Janet Mbene, Mheshimiwa Mwanne Mchemba, Mheshimiwa Sonia Juma Magogo, Mheshimiwa Hamud Ab Juma, Mheshimiwa Zubeiri Kuchauka, Mheshimiwa Juma Othman Hija, Mheshimiwa Zainabu Mndolwa Amil na Mheshimiwa Janet Morris Masaburi. Michango yote hii tumeipokea na tumeipa majibu, na Mheshimiwa Naibu Spika, tutasambaza majibu yote ya maswali hayo ya maandishi tuliyoletewa. Ningependa tena nichukue fursa hii kukushukuru sana Naibu Spika Kuwashukuru wabunge wote kwa michango mikubwa waliotoa kwa wizara yetu, na ni imani yangu inshallah katika mwaka unaokuja huu wa fedha ambao tutauanza baada ya bunge hili la bajeti kukamilika, tutaendelea kutekeleza vipaumbele vyote vilivyopo. Moja, hatutakaa kimya nchi yetu inapobezwa. Hatutakaa kimya nchi yetu inapotukanwa. Hatutakaa kimya nchi yetu inapochokozwa. Tutajibu, tutafafanua, tutaeleza. Tulifanikiwa Geneva, tutafanikiwa New York na tutafanikiwa mahali popote. Huu sio wakati wa kukaa kimya. Huu sio wakati wa kupuuza. Kila linalotolewa lijibiwe, tena lijibiwe kwa starehe, kwa stahili kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, kwa kumaliza, mimi sipendi sana kujieleza mimi ni nani, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri amesema, na Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Ummy Mwalimu ni wanafunzi wangu wa jurisprudence mara baada ya kuwa nimerejea kutoka masomoni nje. Nimewafundisha jurisprudence. Lakini mara nyingi katika nchi hii, si mara ya kwanza mimi kuombwa na nchi yangu kufanya kazi ngumu. Mheshimiwa January Makamba yuko hapa. Sheria ya mazingira hiyo anayoitumia, aliyeisimamia, aliyeitunga na kuhakikisha inakuja bungeni wakati Mheshimiwa Chenge kaka yangu akiwa mwanasheria mkuu wa serikali ni Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Na naomba niwasomee Hansard. Naomba niwasomee Hansard na nimsome wakati huo waziri wa ofisi ya makamu wa rais Mheshimiwa Arcado Ntagazwa anasema nini kuhusu Palamagamba Kabudi ndani ya bunge hili mwaka 2004. Anasema, nimalize sehemu hii ndogo kwa kumshukuru na kumpongeza. Ataniwia radhi kama nitamka jina lake, yabidi nifanye hivyo. Dr. Palamagamba Kabudi, mhadhiri wa sheria katika kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Palamagamba Kabudi ndiyo mshauri mwelekezi, consultant kwa lugha ya Kiingereza, wa mradi wa kubainisha mfumo wa kitaasisi na kisheria katika jitihada za taifa letu kuhifadhi na kusimamia mazingira, kujihakikishia maendeleo endelevu. Tunawashukuru Benki ya Dunia waliohisani mradi huo, na kupitia kwa Dr. Palamagamba Kabudi, Tanzania tuna mahali pa kujidai, kwani kwa yakini kuwa nchi yetu tunao wataalamu wazalendo wanaokidhi sifa zitakiwazo kimataifa. Maana Dr. Palamagamba Kabudi ni si peke yake, wapo zaidi kama huu. Hiyo ilikuwa tarehe 10 Novemba mwaka 2004. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati sheria ya rushwa, kupambana na rushwa inatungwa mwaka 2004, wakati upinzani chini ya Dr. Wilbrod Slaa na Hamad Rashid na CCM wameshindwa kuelewana, mimi ndio niliyoitwa kufacilitate maelewano hayo. Na sasa naomba nimnukuu Dr. Wilbrod Slaa, kiongozi wa upinzani wakati huo bungeni, ambaye aliongea baada ya Halima Mdee kumaliza kuongea. Anasema hivi: kwa bahati mbaya waziri amekoti mifano ya mtu mmoja mmoja walioleta hisia zao, lakini taarifa ya mwisho iliyokuwa summed up na Profesa Kabudi, ambaye alikuwa rapotoa wetu, ambaye mimi ndiye nikaja kuwakilisha, haikusema hivyo. 2007 between the opposition and the CCM, tena Dr. Slaa na Hamad Rashid. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana wasiwasi au anaishi kwa hofu ya Kabudi aendelee kuishi na hofu hiyo. Yoyote anayeishi na hofu ya Kabudi aendelee kuishi na hofu hiyo. Kabudi hatatetereka, Kabudi hataacha kufanya kazi. Kwa hiyo hatatetereka. Ishini na hofu ya Kabudi. Kabudi anaishi kwa neema ya Mungu. Na msisahau ndani ya bunge hili Mimi kwenye timu hii nimeingia wakati wa dirisha dogo. Nimesajiliwa kwenye dirisha dogo. Hilo mlifahamu. Kwa hiyo endeleeni kuishi na hofu ya Kabudi, endeleeni kuishi na husuda ya Kabudi, endeleeni kuishi na wivu wa Kabudi. Lakini yeye atafanya kazi bila uoga wala bila kutetereka. Kwa sababu nchi yangu ni muhimu kuliko mimi mwenyewe. Na nchi hii ni kubwa kuliko sisi wote. Kwa hiyo nitaitumikia nchi hii bila uoga, bila wasiwasi, bila chuki, kwa sababu ni wajibu nilioitiwa. Na mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na waomba wote muisome surati Yusuf. Isomeni surati Yusuf. Muisome sura ya Yusuf. Mtaelewa. Na kwa Wakristo mkasome kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mpaka 48, kisa cha Yusufu na nduguze. Mtajua huyu ndio Yusufu. Msimpeleke utumwani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kueleza hayo, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.